Elimu kama vile mitihani ya majaribio ya mara kwa mara kwa wanafunzi. Hata hivyo, walimu wamelalamikia ukosefu wa chakula cha kutosha shuleni, wakisema huenda kikaathiri elimu hasa wakati taifa linakumbwa na uhaba wa chakula. Hezron Kimari ana taarifa hiyo.
Naam, wakati taifa la Kenya linakumbwa na janga la korona, sekta ya elimu ni mojawapo ambayo imeonekana kuathirika zaidi, hasa pale ambapo serikali ilipofunga shule kwa zaidi ya miezi 9. Na leo hii katika kaunti ya Taita Taveta nitakuwa nazungumza tu na baadhi ya washikadau ikiwemo walimu na pia vile vile wazazi, kwa tueleza ni mikakati gani ambayo wameweka ili kuonekana kwamba ama kuonyesha kwamba sekta hii ya elimu haitadorora. Na hivi sasa nitakuwa nazungumza tu na baadhi yao, pengine karibu na tuelezee nyinyi binafsi mnapanga vipi ama mikakati gani mmeweka kuona jinsi ambavyo mtaweza kusaidia sekta hii ya elimu?
Jina ni Coleman Nyambu, naibu wa mwalimu mkuu katika shule hii, na napenda kusema kwamba kama shule zingine pia tumeathirika pakubwa. One, kuna watoto tulipo break for the 6 weeks wakati wa corona, wengine walipotea kabisa. We reported these matters to the chief na wengine wakachukuliwa hatua. We are happy the administration made support kiasi na wakarudishwa shuleni. Tuliporudi shuleni sasa, changamoto ni nyingi, tunapambana nazo vilivyo. Yes.
Changamoto kama gani ambazo mnakumbana nazo shuleni hivi sasa, pengine kwa muda, hasa kipindi hichi cha corona, pia tunaona hali ya uchumi si nzuri?
Kitu cha kwanza, muda tuliopewa kukamilisha ile syllabus ni muda mfupi mno. Kwa hivyo one, kukimbizana na huo muda inakuwa ni changamoto kubwa sana. So because of that tumekuja na formula tofauti. We come very in the morning to assist hawa watoto, na ikiwezekana wakati mwingine jioni tuchape kazi kidogo ku assist, because without doing that honestly we shall be caught up by time. That is one of the challenges that we are facing. Challenge number two, kuna hii mambo na chakula. Mara nyingi utapata kwamba watoto wasipokula katika one pool inakuwa ni shida, wakienda lunch wakirudi inakuwa ni challenge. So tumejaribu kwa contain wote kwa pamoja, wanakula hapa lunch ili kwamba wakimaliza immediately wanaingia darasani na walimu wanaingia darasani wanafanya kazi. Yes.
So currently the government is really pushing for 100% transition. So I don't know, nyinyi hapa kwenu kumekuwaje? Mko na wanafunzi wote washarejea shuleni ama imekuwaje, hasa ikizingatiwa kwamba ilikuwa tuna muda mfupi wa kupumzika wiki iliyopita?
We are happy to report that wetu ni 100% ambao report. Wale wote ambao walienda wamerudi na we thank God for that. Yes, na pia tumepata support, kuna wawili, mmoja ambaye alitaka kutoroka kidogo lakini alipokaziwa akajipata ameingia shuleni moja kwa moja. Yes, we happy.
Tukizungumzia swala la chakula shuleni, tumeona pia imekuwa ni changamoto hasa ikiwa hivi sasa wakati taifa la Kenya linakumbwa na tishio la kuwa na njaa. Inakuwaje shuleni? Je, mpangilio wa chakula upo? Ni unafadhiliwa na serikali ama unafadhiliwa na wananchi?
It's self-driven. Ni wazazi ambao wanasimamia mradi wao. What they do, wanaleta kama ni chakula, mahindi na marage na mchele, alafu kazi yao ni kumlipa mpishi, kutafuta chumvi, alafu watoto wanakula kwa pamoja. Alafu kuna kamati ambayo inasimamia mradi huo. Kwa hivyo every Monday na Friday wanakuja hapa kutathmini hali imefikia wapi. Kuipungua kidogo, wale wahusika wanatumwa nyumbani, wanaleta chakula na it's running.
Majina yangu kamili ni Hama na Mwachala. Ninalojua ni kwamba masuala na elimu kwanza huwa inaanza na watu wenyewe ambao walitoka kwa shule hiyo. Na mimi wakati mwingine karibu miaka 6-7 iliyopita tulianza vuguvugu la students ambao walipitia shule hii, na tukaanza kusaidia angalau kuleta pia mitihani, kukuja hapa kumotivate students, kuketi nao, kuongea na wao, kuwapa mazawadi, na tukaanza kuona performance imeenda ikiimprove. Lakini karibuni tukaona tena hiyo imeanza kuanguka. Last year kwa sababu ya corona tukaona performance haiko mzuri sana, na tukaanza kufikiria tena pamoja na marafiki zangu ni nini tunatakikana tufanye, kwa sababu tunajali maisha ya watoto. Watoto hao ambao saizi wanaenda class 8 tunajali maisha yao sana, na hata na wale wengine ambao wako pale chini. Sasa ndo tukakuja na swala la kuleta mitihani. Tulete mitihani kwa sababu tunajua wanafunzi ama watoto saizi ambao saizi ndo nakuwa sometimes wanapatanga na ile panic. Wakiletewa mtihani wa KCPE wana panic. Wakisha panic unapata mtoto ni mtoto mzuri sana, performance yake imekuwa ni mzuri, lakini kwa sababu ya hiyo kushtuka tu, labda ameona polisi, ameona makaratasi kwa rangi nyingine, tayari yeye mwenyewe anachanganyikiwa. Akishachanganyikiwa hivyo ni basi ile yote ambayo alikuwa amefundishwa inapotea, na sasa hata performance yake inaanguka. Kwa hivyo ndo tukafikiria ni heri tuanze tena, at least kwa boost, kuwaletea mitihani, na sio hapa peke yake, hata shule za hapa pa location yetu, kwa sababu tumekuwa tukiangalia general performance ya mitihani si hapa Mwachavaza peke yake, hata shule zingine ambazo ziko hapa karibu, Kishamba, tuko na Dembwa, zote zinapitia changamoto kama hizo. So tukaona ni heri tukuje tuone tu vile tutakavyowasaidia ili at least performance ipate improve.
Sasa hizi taifa la Kenya linaonekana linakumbwa na changamoto ya chakula cha kutosha, na sehemu moja ambayo tumeona pia inatatizika ni sekta ya elimu, hasa kwamba kule nyumbani kama hakuna chakula na shuleni ukiwa hakuna chakula, matokeo yanakuwa yanaathirika. Unaona, unazungumzaje swala hili? Je, serikali imeweka mpangilio kabambe kuona jinsi ambavyo inasaidia kuhakikisha wanafunzi wako shuleni ama washikadau kwa jumla? Hapa shule hii tunaambiwa kwamba wazazi ni mpangilio mzima wa kuhakikisha chakula kinapatikana. Je, unahisi serikali inafaa iingilie kati pia kuhakikisha wanafunzi wanapata chakula?
Ni kweli hapo ninahisi serikali ingetakikana kuingia kati, haswa kwa kaunti hizi ambazo kidogo ziko na changamoto, kama wakati kama huu hakuna chakula. Sasa tukiangalia watoto, hata ile performance wakati mwingine inakuwa imeanguka kwa sababu labda mtoto alienda nyumbani akaenda kapata hakuna chakula. Ile miaka yetu sisi tulipokuwa tunasoma hapa, hiyo ndio ilikuwa ni maisha, lakini kwa miaka hii hiyo sio maisha. Watoto wanaenda nyumbani wanapata hakuna chakula, wanarudi hapa. Sasa ile concentration kuanzia period ya saa 8 mpaka saa 9 mpaka saa 10 kasorobo, hiyo concentration hakuna. Sasa you can imagine labda wakati huo hapo huyo mtoto angekuwa amepata chakula akakula vizuri, basi angekuwa na uwezo wa kuconcentrate, kumsikiza mwalimu na kuhakikisha kwamba mambo yote yamekuwa tu sawa. Ile ninataka kwamba kuomba, kwa sababu naona siku hizi kila mtu anaomba serikali. Mimi sio ati ninasema ninaomba serikali, lakini ni serikali ijaribu kuangalia hii mipango ya chakula kuingia kwa mashule zote itakuwa ni vipi ili tujaribu kuboresha performance ya watoto particularly wa primary na ECDs.
Na hizo ni kauli za washikadau ikiwemo walimu na vile vile pia wazazi ambao wamejitolea kuweza kusaidia shule mbalimbali katika eneo hili la Mwatate, na wakieleza tu kwamba kunao umuhimu wa serikali kuingilia kati kuhakikisha kwamba shule zote zinapata chakula cha ambacho kitaweza kuimarisha matokeo, hasa ikiwa hivi sasa taifa la Kenya linapokumbwa na baa la njaa. Nikiripotia KTN News kutoka Mwatate, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, asante sana Hezron kwa hiyo taarifa kutoka kaunti ya Taita Taveta. Na familia moja eneo la Kayole inaomboleza kifo cha kijana wao mwenye umri wa miaka 21 anadaiwa kujirusha kisimani. Hata hivyo,